Swala nzima ambalo tunalizungumzia kwa siku ya leo, swala la dhulma za kijinsia, tuseme kama ubakaji kwa mfano. Kama mtu amembaka mtoto, hilo sio swala ambalo wazee wa mitaa ama chief ama DO ama DC anafaa kulimalizia pale nyumbani. Ni kinyume cha sheria. Atakuwa anakiuka sheria.
Okay.
Hilo ni swala ambalo yule mwadhiriwa anafaa aweze kuripoti katika kituo cha polisi na polisi waweze kuchukua hatua kwa haraka kumkamata yule mwadhiriwa, yule ambaye ni mshukiwa, na sheria iweze kufuata mkondo wake.
Okay. Kuna ujumbe hapo nimetumiwa. Niko na shida ndugu zangu, tafadhali. Shida yangu sio ya pesa, lakini ni shida ya kifamilia. Huyu anasema ni ujumbe mrefu, nitajaribu kufupisha. Anasema kwamba wanaishi kwa wajomba. Sawa? Na pale kwa wajomba, mmoja wa msichana yuko na 15 years anadhulumiwa na mjomba na hawana sauti. Wanaishi pale kwa huruma za wajomba. A 15-year old anasumbuliwa na huyu mjomba. Yuko grade 9. Now that you're here, afanye nini? Anaomba usaidizi. Mama Topista.
Kwanza nasikitika kwamba mtoto wa 15 years anapitia hali kama hiyo na hawana sauti. Kwa nini waseme hawana sauti na kuna ofisi nyingi tu zinazohusika? Kwanza, ofisi inahusika na masuala ya watoto. Pengine huyu mjomba ama ndugu anaoishi kwa wajomba na uoga fulani, anaweza kwenda kwa ofisi ya watoto akaripoti.
Okay.
Kitu cha pili pia anaweza nipigia simu mimi nijue yuko wapi, tuweze kumsaidia. Kwa sababu huyu mtoto ni mali ya serikali. Mtoto chini ya miaka 18 mtu hafai kucheza naye. Ukicheza naye utakuwa unatafuta serikali ambaye ndio mamake, si? Na huyu mtoto sisi ndio wa kumsimamia. Kama mtoto huyu pia anao ushahidi wa kutosha, najua lazima atakuwa ana ushahidi. Unajua kuficha jambo namna hii inaanza kidogo kidogo, kesho tutasikia ana mimba ya huyo mjomba. So kitu inafaa kufanywa, atueleze ni wapi, tuone tutamsaidia vipi. Ili
Anatoka Kikambala, Bodoi, Kasha, Bodoi.
Kikambala ni hapa tu, si mbali.
Kikambala. Ndio.
So tunaweza kwenda Kikambala tukamsaidia, labda tutachukua namba yake alafu tumpigie simu tuone tutamsaidia vipi.
Okay. Asante sana. 0104111000. Nataka katika hizi dakika 5-10 za kwanza tuchukue sauti yako, maswali yako msikilizaji. Tusitoke na wageni hapa na maswali muhimu, wasitoke studio kabla hawajajibu maswali yako. 0104111000. Coco FM, hello.
Hello.
Yes, jina na unapiga simu kutoka wapi?
Mimi Samson Garissa kutoka Msangamali.
Ndio.
Nina kisa ambacho kiko live cha dhuluma, mtoto anadhulumiwa, lakini sasa sitaki kuongea hewani, sijui itasaidika vipi.
Haya, tutakupa nambari ya wageni wetu, tutatangaza nambari za wageni wetu ambao mnaweza mkawasiliana na wao nje ya Coco FM ili mpate usaidizi.
Sawa sawa.
Asante sana mepata. 0104111000. Kwenye studio tunaye Robert Waweru ambaye ni Programs Advisor Kenya Human Rights Commission, alafu Madam Topista Juma, Gender Officer, Muslim for Human Rights. Tunazungumzia haki zako Mkenya mchapakazi, wewe mwana Kilifi. Hapa Kilifi dhuluma nyingi za kijinsia tunazoshuhudia ni kama gani? Mtakuwa mnajibu hilo, lakini kwanza Coco FM, hello.
Labda pwani.
Karibu sana, jina na uko wapi mkuu?
Ninazungumza na Kiwindi kutoka Marekani.
Karibu sana.
Kwanza kabisa salimia wageni, hamjambo hapo studio?
Hatujambo.
Jambo.
Salama sana. Sasa mimi nasema hivyo, nipo katika jamii.
Naam.
Ukapata mtoto akona babake, unaona? Na mtoto akiwa na mimba wanamtoa huyu mtoto mwenye ako kwa tumbo, wanamtupilia mbali huko na wanaendelea hivyo hivyo. Sasa itabaki ni story tu mtaani mtaani, lakini hakuna mwenye anaweza kusimama akaenda kumwambia wewe ulifanya hiki na hiki, kwa sababu pengine yule mtu anaogopewa, hapana uwezo.
Na wewe mwenyewe utaenda kusema hapo wewe ni mnyonge, hayakuhusu.
Okay.
Sasa inabakia tu hivyo hivyo hivyo.
Okay, sasa kidogo line yako iko na matatizo kidogo. Na Bwana Robert, tukisonga mbele, kabla sijamhusisha Madam Topista, ni kwamba mahakamani ndo huwa nafasi nyingine nzuri zaidi ya mimi kama victim kuweza kupata haki.
Kweli.
Lakini kuna changamoto zinashuhudiwa hapa katika hiyo process ya kutafuta haki na kupata haki mahakamani.
Kweli.
Mwathiriwa na familia husika inafaa kufanya nini ili kuhakikisha kwamba hii kesi inasonga mpaka mbele na victim anapata haki?
Swala la kwanza ujue, kesi ikienda kotini, kesi itasimama kwa sababu ya ushahidi ambao umepatikana ama ushahidi ambao upo.
Ndio. Ndio.
Kama hakuna ushahidi, yule mshukiwa hataweza kupatikana na makosa. Kwa hivyo changamoto ya kwanza ambao tunaipata ni kule kuhifadhi ule ushahidi ambao umepatikana. Kwa sababu watu wengi pale nje hawana ule ujuzi ama ile information ya ni jambo gani wanafaa kufanya kama wamepata na wameathirika kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo kuna zile njia ambazo wanafaa kufuata ili kuhakikisha kwamba ule ushahidi umepatikana vizuri na ule ushahidi umewekwa vizuri, ndio ile kesi iweza kufika mahakamani, ule ushahidi utaweza kutolewa pale mahakamani na utakuwa ni ushahidi ambao ni mzito, ambao utaweza kufanya huyu ambaye ni mshukiwa kufanya nini, kuweza kupatikana na yale makosa.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ushahidi ni changamoto moja kubwa.
Okay.
Labda dadangu anaweza kaeleza wewe ukiwa kama mwathiriwa ni unafaa kufanya jambo gani
Changamoto zingine. Ndio. Ili ushahidi ufike salama.
ili ule ushahidi uwe mzuri.
Madam Topista, unapojibu hilo nataka ushuke mpaka Ganze kule mpakani kule mwisho. Kitendo kimetokea kule, familia ya Maro imeishi kule, mtoto wangu amedhulumika, nahitaji haki.
Ni changamoto. Nataka kuelezea kwanza changamoto ambazo mara nyingi tunazipata kule kotini. Changamoto ya kwanza, wengi huwa hawaelewi, hawana ufahamu ni vipi anaweza kufuatilizia kesi yake. Mwingine anajua akisharipoti kwa mzee wa mtaa ndio amemaliza kesi, ama akisharipoti kwa chifu amemaliza. Na yule ambaye ana uwezo zaidi akisharipoti police station ndo amemaliza kesi. So wengi hawajui kwamba ukifika polisi kuna mambo unafaa ufanyiwe, uandike statement na vitu kama hivyo. Alafu nitachukua mfano wa mahali kama Ganze. Kule ni mbali sana, utoke Ganze uje hospitali Kilifi. Manake kumbuka huyu ni mtoto amebakwa, atakwenda police station ya Ganze, achukue P3 form pale police station, ije ijazwe Ganze, ije ijazwe Kilifi. Huyu ni mama, mtoto amebakwa leo, na sheria ya daktari inakuambia 24 hours iwe mtoto amefikishwa hospitali apatiwe pesa za kuzuia mimba. Huyu mama atafute kuku wake auze, atafute mbuzi wake auze, ndio aweze kupata ile nauli ya kumtoa Ganze kumleta Kilifi. Na pengine ni Ganze ndani ndani. So tunakuta pale tayari kuna gap. Masaa 24 itapita kama mama hatapata mnunuzi wa kuku wa mbuzi. So tayari mimba itakuwa ishaingia pale, kwa sababu hajapata uwezo wa kupata PEP, hajapata uwezo wa kufika hospitali 24 hours. Ripoti hiyo haijaripotiwa police station. So tunakuta ya kwamba kunakuwa na kesi nyingi sana za mimba za mapema. Wengine sio kupenda, wengine ni ghafla kama hivyo. Na hiyo ndio changamoto ya kwanza ambayo tunapoteza kesi zetu. Changamoto ya kwanza ambayo mdhulumiwa hapati haki. Manake kumbuka, ni jukumu la nani? Ni jukumu la viongozi wetu. Viongozi wetu ambao tuliwachagua sisi wahakikishe ya kwamba maeneo ya kule mbali ina hospitali, na kama hakuna hospitali basi kuwekwe japo container ambayo itaweza kupatia watu huduma. Tunakuta pia police station ziko mbali. So huyu mtu akidhulumiwa kitambo afike polisi tayari amechoka. Ile hali na daktari anakuambia usioge. Je, utakaa na uchafu ule siku mbili? Huwezi.
Kwa itamaanisha uoge, ule ushahidi daktari kuangalia kama ni sperms ziko vipi, je, amekuja hospitali akiwa vipi? Lazima utaoga. Umebakwa jana, uko Ganze, ufike Kilifi, hutaketi na uchafu wa kubakwa siku 2. Na tayari huo ni ushahidi ambao utakuwa umepotea. So hiyo ni changamoto ambayo tunaipitia kwamba ushahidi mwingi huo unapotea katikati ya njia.
Okay.
Ambayo haifiki wakati unaofaa.
Now that mnajua hizi changamoto, nyumba ikivuja lazima kuna suluhisho. Kama mashirika ya kijamii mnafanya nini kuhakikisha kwamba hizi changamoto zinatatuliwa? Mnatoa usaidizi gani kwa hawa waathiriwa? Je, mnawashika mkono, mwatafutie lawyer, Marwa njoo nikusaidie, nitakushika mkono, nitakusaidia kufika hospitalini? Mnawapa makao victims ambao wameathirika? What is it that civil society mnafanya, mashirika ya kijamii, kuhakikisha kwamba haki ya waathiriwa inaweza kupatikana?
Yeah, asante. Kabla tu nije kwa swali lako, labda niongeze tu changamoto zingine ambazo zinafuata tu baada ya hata kesi kufika mahakamani. Unapata pia kuna ile tunaita delay, ama hata kesi kama imefika mahakamani. Mahakama zetu ziko na kesi mingi sana. Unapata kesi yako unaweza kuwa hata umeweza kupata ushahidi, kesi imetoka kwa polisi imeenda katika mashtaka na mtu ameshtakiwa. Hiyo kesi inachukua miaka 7, saa zingine miaka 6 kabla itamatishwe.
6 years.
6 years. Na
mtoto amebakwa akiwa na miaka 15
na ameshakuwa mtu mzima, hata ameshapitisha miaka, hata ameshaolewa. Na saa zingine unapata kwamba kuna hizi unafaa kila wakati kwenda kotini, sijui kuna mention, alafu ukifika pale wanasema sijui wakili wa mshukiwa hajakuja, kesi inaahirishwa mpaka mwezi wa pili, ukija mwezi wa pili kuja mwezi wa 4. Na kama vile ameeleza, koti ziko mbali sana, utapata unafaa kusafiri kwa muda wa ama unatumia nauli kama ya 200, 300, 500 saa zingine kwenda na kurudi, Hata 1000.
hata 1000.
It's expensive.
It's very expensive kujaribu kufuatilia ile kesi. So unapata jambo ambalo linafanyika ni kwamba watu wengi wanakufa moyo. Inafika mahali wanasema hii kesi hata imeshanichokesha mimi, nimewachana nayo.
Okay.
So hiyo ni changamoto kubwa sana. Na nije tu kwa swali ambalo ulikuwa umeuliza, nikianzia tu na hili swala ambalo nimelizungumzia kwa saizi. Ile jambo ambayo tumejaribu kusukuma sana ni ile ambayo tunaita legal and policy reforms, ya kwamba tuwe na hizi cases, kitu ambazo tumeweza kupendekeza. Kwa mfano juzi rais alikuwa ameteua jopo kazi la kuangalia hili swala nzima la dhuluma za kijinsia na kuweza ku recommend ama kutoa ushauri ni mambo gani ambayo serikali inafaa kufanya ili kulitatua hili janga, kwa sababu limekuwa ni janga kubwa katika jamii. Na sisi kama mashirika pendekezo ama baadhi ya mapendekezo ambayo tuliweza kutoa ni kwamba hizi cases za SGBV ziwe zinakamilishwa kwa muda usiopita miezi 6.
Okay. The earlier the better.
The earlier the better. Unajua kama vile hizi cases za elections.
Ndio.
Tunaonanga kama election petitions. Ukikuwa na uchaguzi zinafaa kumaliza timeline.
Wameweka timeline within 2 weeks.
Within 2 weeks kama ni ya presidential ikuwe kesi ikuwe imeisha.
Yes.
So hiyo ndio jambo ambalo tunafanya. Jambo lingine ambalo tumejaribu kulirecommend ni ya kwamba tuwe na koti special courts ambazo zina deal na mambo ya GBV peke yake. Kwa mfano, si umeona kuna courts ambazo zina deal na mambo ya wafanyikazi, kwa mfano zile tunaita labor relations court. Kuna zile ambazo ni za environment, zina deal na mambo ya environment na shamba kwa mfano. Kuna courts special zina deal na mambo courts, Kuwe na courts ambazo ni special ambazo zina angalia tu masuala ya haya dhuluma za kijinsia.
Constitutional courts. Okay. Okay.
Na kuna courts ambazo kwa saizi wameweza kuweka hizo stations. Lakini ni courts chache, I think courts kama 6 7 hivi nchi nzima. So hiyo ni jambo ambalo litasaidia sana kuhakikisha kwamba hizi cases zinaweza kutatuliwa kwa njia ya haraka na wale waathiriwa wanaweza kupata ile haki.
Okay. Labda jambo la kuongezea?
Jambo la kuongezea kwanza ni kusema sisi kama mashirika ndio sauti ya jamii katika koti. Manake tunaketi katika kamati za koti kupeleka malalamishi ambayo tunaona jamii zetu wanapitia kule mashinani. So tunapoketi katika ile kamati, haya ndio mambo ambayo huwa pia tunayaeleza. Kwanza, mambo ya kesi kupewa muda mrefu. Mara nyingi ukiangalia kesi inaingia kotini, baada next date yake atapewa maybe 14 days na wengine inaketi. So unakuta mtu ameenda kotini mara tatu kwa mwaka, after 3 months, 3 months, 3 months, mara baada ya miezi mitatu mitatu. Na pengine akifika mlalamishi amefika, mshtakiwa atasema leo sijisikii vizuri, siwezi kuendelea na kesi. Kumbuka pia yule ana haki zake. So koti ikiwa mlalamishi atasema sisikii vizuri, koti itapatiana muda asikie vizuri, tuendelee na kesi. Sasa siku nyingine akija atakwambia yuaona sina statement, na saa hizo ni kesi inafaa iendelee, na amesema hana statement, kwa hivyo itabidi atafutiwe siku nyingine apewe statement aweze kusoma aendelee na kesi. Kumbuka kesi kama hizi za jinsia ni kesi ambazo ni moto sana. So pia utaratibu wake ya hizi kesi zinavyofanywa pia inaangalia haki za kila mtu. Si eti maanake vifungo vyake sio chini ya miaka 10 kulingana na mtoto. Pengine mtoto ni mtoto mdogo below 10 years, unajua kifungo cha huyo aliyomtendea mtoto, tuseme amembaka, ni maisha jela. So lazima pia isiwe sababu ionekane kuna gap hapa ndio maana haikufanyika hivyo. So lazima sisi sote tuwe at par. Kitu cha pili ambayo sisi mashirika tunafanya, iwapo kuna kesi kama hizi tumezipokea, ni kuhakikisha ya kwamba mlalamishi anaelewa uzito wa kesi yake. Tumemfanyia awareness, ameelewa kwamba hii kesi ni ya dhulma ya jinsia, tuseme ni mtoto amebakwa, ni mama amepigwa ameumizwa, ni baba amepigwa ameumizwa. So itaenda muda huu na kifungo chake ni hivi. So lazima kuwe na statement, kuwe na P3 form ambayo ni ushahidi, kama ni mimba DNA imefanywa kwa sababu koti itapeana order ya DNA, kama ni samples zitakuwa zimechukuliwa za kutoka hospitali, hizo zote ndio inaweza kufanya uzito wa kesi hiyo.
Okay.
Na wakati tunaendelea hivyo, ni nani yuko hatarini? Pengine ni mtoto yuko hatarini. Tunafanya kazi na Children Department, yule mtoto anachukuliwa, anatolewa katika yale mazingira, anapelekwa mazingira mengine, akae pale kesi yake ikiendelea. Pengine amebakwa na babake, so haezi kukaa nyumba moja na baba. Pengine amedhulumiwa na mjomba, haezi kaa nyumba moja. Pengine amedhulumiwa na mama, haezi kaa nyumba moja. So inabidi ofisa wa watoto kupitia koti, huwezi mtoa yule mtoto pale ukampeleka nyumba nyingine. Lazima hawezi, siwezi.
Ama kwako.
Lazima koti ijue na mtoa Topista Kikambala nampeleka kwa nyumba mahali fulani kwa sababu ya usalama wake pia huwa haitangazwi amepelekwa nyumba gani. So lazima idara ya watoto ijue na mahakama ijue kwamba huyu mtoto anatolewa hapa anapelekwa mahali fulani kwa usalama wake, ili jambo likitendeka kule koti serikali imejua. Wengine wanafikiri ni kubeba mtu na kumpeleka Mombasa basi afichwe Mombasa, no, akifa kule.
Swali hilo.
Manja, Balozi wa Coco.
Karibu.
Na kuna pale nimekosa hapo kwa madam mwenye ameongea. Anasema kwamba eti mlalamishi au mshtakiwa amelewa, amesema si vizuri, tumemwelewa, koti haitaendelea, si ndio?
Ndio.
Kesho kutwa aje ni tupatane kotini aseme hana statement. Siku nyingine ya tatu anakuja na visababu vingi. Ndio Marwa na mpinga huyo dada yangu, tutaisha kuuana huku mitaani kwa sababu mtoto wako mtoto wangu nataka tuonane kotini tusuluhishe maneno. Wewe kwa sababu wewe ni mwenyewe sasa unacheza chini ya maji, basi mimi siwezi kupata haki yangu. Ndio mara mara tunagotana tayari basi. I think umenipata Marwa.
Hasa. Tumekuelewa sote. Atakuwa na kujibu hilo. Alafu pia kuna msikilizaji anauliza hapa, tuende tukimbilie wapi, tupige simu wapi, tubishe mlango wapi tunaposhuhudia, tunapopata hizi dhulma? Tukimbilie wapi, tubishe mlango wapi, tutembelee nani?
Haya, kwanza nataka nimsaidie balozi.
Ndio.
Mara nyingi tukiwa kotini, sijasema hivyo ndio mlalamishi atafanya. Mara nyingi tukiwa kotini, Haya ndio mambo washtakiwa mara nyingi huja na sababu kama hivyo.
Hutokea. Ndio. Okay.
Lakini koti pia inaangalia unavyopotezea muda wa koti. So huwa si rahisi pia wao kukubali haraka haraka. Inakuangalia. Iwezi kuwa siku ya koti imefika wewe ndo waharisha. Iwezi kuwa siku ya koti imefika ndo leo umekumbuka huna statement. So vitu kama hivyo anafaa awe navyo mapema. Na mara nyingi siku hizi ukifika kotini statement zako kila kitu, familia yako iko pale, si lazima zinalipiwa zile.
Kweli kweli.
Utalipia, upewe statement zako uweze kujua hii kesi yangu naenda nayo vipi, nimeshtakiwa nini na nafaa kusema nini. So lazima hizo vitu apewe. Lakini mara nyingi ndugu zetu, baba zetu, dada zetu wakifika kotini, hapo ndo sababu yao ya kuhepahepa.
Kukwepa hizo nani?
Hizo ziko. Je, tukimbilie wapi?
Ndio.
Jamani, sisi tuko kwa ajili yenu. Kimbilia kwetu, kimbilia ofisi zetu. Tujulishe ya kwamba nina changamoto hii na hii. Maru atawapea namba zetu. Ndio ikiwa unapatikana na jambo, umeona sema, umesikia sema, umeshuhudia sema. Kumbuka unaponyamaza na kuficha dhuluma za jinsia ni dhambi ya maksudi. Hata mbele ya Mungu utakuwa wewe umechangia yule mtu kudhulumiwa.
Asante. Bwana Weru.
Ya, labda tu kuongeza, kuna ile toll ama free line ya serikali ambayo unaweza ukapiga kama wewe ni mwathiriwa wa dhuluma za kijinsia.
Naam.
Ni 1195, 1195. Hiyo ni helpline ambayo iko on 24 hours. Unaweza ukapiga wakati wowote, utapata mtu ambaye atakupa ushauri nasaha na ataweza kukuelekeza ni jambo ambalo ni step gani ambayo utaichukua.
Hapa ni kwa serikali.
Hapa ni kwa serikali.
Na endapo wanataka, mimi nimemsikiza Waweru kule, shirika lake linisaidie.
Hii ni serikali.
Mimi nimemsikiza madamu kule Coco FM, shirika lake ama nani kampuni yake nisaidie.
Ya, nimeanza na serikali kwa sababu unajua serikali ndio iko na lile jukumu kubwa la kuhakikisha wananchi wake wako salama.
Ndio. Kweli.
Lakini pia sisi kama shirika tupo na pia tunasaidia pale ambapo serikali labda
Ndio. Inakosa kusaidia.
imelegea kidogo.
Ndio.
Kama vile ameeleza, pia kama sisi kama shirika tuko na vile ambavyo unaweza kutufikia. Ukiangalia katika website yetu ya Kenya Human Rights Commission utapata tuko na section pale ambapo unaweza ukareport violation. Kama violation umepata dhuluma fulani.
Ndio.
Ukifika pale katika website utaona kuna mahali ambapo unaweza ukareport. So utajaza tu information kidogo na tutaweza ku reach out to kwako. Sisi pia tunafanya na mashirika, tuna shirikiana na mashirika mengine ambao wako kule nyanjani, ambao wanaweza kumfikia yule mwathiriwa kwa haraka.
Sio ya kiserikali. Ndio.
Kwa sababu hizi dhuluma zinafanyika kila mahali nchi nzima, na mahali kwingine ni mbali sana, hauwezi ukafika kwa dharura. Na hizi dhuluma zinafaa kushughulikiwa kwa dharura sana.
Okay.
Kwa hivyo tunashirikiana na watu ambao wanaweza kukufikia kwa haraka. Kwa hivyo ukiweza tu kutupigia simu ama kutupa ule ujumbe, tutaweza kujua ni vipi ambapo tutakutafutia mtu ambaye ataja kukusaidia kwa ili uweze kusaidika na kupata haki.
Kuna msikilizaji amesema hapa kuna baadhi ya kesi hawezi weka hadharani, labda ina aibu kubwa, labda anaogopa kujielezea, maybe atatambulika. Madam,
Mimi namba yangu ya simu ni hotline number. Labda mtu awe haishi Pwani ama haishi Kenya.
Anguka naye.
Na mara nyingi ukinipigia pengine sijashika simu yako, mawili, niko kotini ama niko kwenye mkutano, lakini huwa nitakupigia mimi mwenyewe tena baadaye.
Naam.
So namba yangu ya simu 0724 60 11 40, 0724 60 11 40. Hiyo ni namba yangu ya simu. Na iwapo uko mashinani kule umetatizika, unaweza piga pia hotline number ya polisi 999 ukaripoti useme ni mahali fulani. Kumbuka hiyo ni hotline number, so watatrace wajue ni wapi, wapigie OCPD wa karibu, iende hivyo mpaka ufikiwe upate usaidizi.
Okay.
GBV hotline number ni 1195. Ukipiga pia hiyo GBV hotline number utasaidika.
Okay.
Hotline number ya watoto 116. Hizo ni zote ambazo hazihitaji credit.
Malipo.
So ukipiga utashikiwa simu na watakurifaa mtu fulani, ama sisi tutapigiwa Tuweze kujua ni Kilifi, basi walioko karibu ni nani, ni Topista, ni Muhuri, basi utapigiwa. Si tutapigiwa tuweze kukutrace, tuweze tutakusaidia vipi.
Naam, tukimaliza mazungumzo yetu kila mmoja nitampa dakika 1.5 1.5 kwa closing remarks. Na kwa closing remarks pia ningependa muweze kutoa ujumbe kwanza kwa serikali, pili serikali yetu ya kaunti, na tatu uzungumze na wanajamii pale nyumbani.
Yeah, so mimi ningependa kusema kwamba kwa serikali, serikali iko na ile jukumu la kuhakikisha kwamba wananchi wake wanaishi kwa usalama na iko na jukumu la kuhakikisha kwamba hakuna haki za mtu zinakiukwa. Najua serikali iko na changamoto hapa na pale, lakini kuna zile shida ambazo tunaweza kuzitatua tu sisi kama binadamu. Shida kama ufisadi kwa mfano. Unapata shida ufisadi imekithiri sana katika haya masuala. Wewe ni chifu ama wewe ni polisi ama wewe ni jaji ama wewe ni kiongozi wa mashtaka, kwa nini ukubali kuchukua hongo ili kuweza kumdhulumu mtu ambaye amedhulumiwa? Hilo ni jambo ambalo halifai kabisa. Kwa hivyo ni kutoa tu agizo langu kwa wale ambao wamepewa lile jukumu na Mungu kuhakikisha kwamba unafanya kazi yako kulingana na kisawa sawa. Kwa sababu unaweza kuwa labda hautapata kichapo yote hapa duniani, lakini kumbuka ukifika kule mbele Mungu atakuuliza, nilikupa hii kazi lakini ulifanya nini?
Utaadhibiwa kule mbele. Ndio. Ulifanya nini? Katika serikali yetu ya kaunti?
Katika serikali ya kaunti ni kuweka mikakati tu. Serikali ya kaunti under gatuzi kuna zile fedha ambazo inafaa kutenga kuhakikisha kwamba kuna zile kama ni safe houses za wale victims ambao ama survivors ambao wanapitia masuala kama haya, kuhakikisha kwamba wametolewa katika ile environment ambao wana wale ambao wanaadhiri ili kuishi kwa amani.
Okay.
Pia wanafaa kutengeneza sera ambazo zinafaa ku guide vile ambavyo hawa watu wataweza kupata ile protection.
Kama tume ya kutetea haki za kibinadamu mpo pale pia kuweza kuwasaidia.
Sisi pia tunajikakamua vile ambavyo tunavyoweza ili kuweza kusaidia, ingawaje hizi visa ni mingi sana na vile haya mashirika sio mengi na tuwezi tukafikia kila mahali. Lakini tunajaribu kadri ya uwezo wetu. Na kwa jamii pale ni kuwasihi tu kwamba sisi, wewe ndio unaangafaa kuangalia ndugu yako. Yani we are your brother's keeper.
Okay.
Kwa hivyo usimdhulumu mwenzako.
Okay.
Usimpige, usimbake mtoto. Hilo ni jambo ambalo halifai.
Asante sana. Huyu ni Bwana Robert Waweru, Programs Advisor, Kenya Human Rights Commission, KHRC. Madam Topista Juma.
Naam. Mimi nina mengi sana, nikisema nitaongea nitamaliza kesho, lakini nitajaribu sana niwe mfupi wa maneno.
Naam.
Nataka nianze na serikali kuu. Serikali kuu itafute mbinu, iongeze koti, iongeze police stations, iongeze vipi jamii itakuwa rahisi kuweza kuripoti hizi kesi. Maanake nimetoa mfano mdogo tu kama Ganze na Kilifi, bado ni mbali. Serikali ya ugatuzi ambayo ni serikali ya Kilifi, na sisemi Kilifi peke yake, lakini ugatuzi katika nchi yetu yote ya Kenya, wajaribu kuweka satellites hospitals kama itawezekana, ama containers kule chini mashinani ambayo mwananchi wa kawaida anaweza kufika pale kupata huduma. Kumbuka dhulma ya jinsia ama kesi hizi za ubakaji na mambo kama haya ya jinsia ni very sensitive, ambayo zingine zinataka dharura haraka sana ndo tuweze kupata ule ushahidi wa kutosha.
Okay.
Ikiwa mtu atatoka atembee muda mrefu ama kilomita nyingi kuweza kutafuta hizi huduma, wengi hali saizi ni ngumu, na si saizi tu, hali za wananchi wetu ni za chini zaidi. Kila idara ama kila kaunti iko na idara inayohusika tuseme na mambo ya jinsia. Wacha nichukue mfano ya Kilifi County, wao ndio sauti ya gavana. Sasa kwa nini wanafaa kuwa mashinani sana, kupeleka hamasa mashinani, kushirikiana na mashirika? Sisi tuko tayari. Tupeleke hamasa mashinani na kuweza kuzifuatilia hizi kesi.
Okay.
Vile tunavotoa sauti zetu katika koti, na tumefanya kazi vizuri na idara ya mahakama mpaka tunaona mambo mengi yamebadilika, kesi zinaenda haraka haraka, vifungo vinatembea vizuri, wenye kufungwa wanafungwa. Vile vile tunataka pia county government ifanye mikakati mizuri ya kwamba mwananchi anaweza kufika na kupata huduma bila wasiwasi, na pia iwe bure kwa kesi zote za dhulma za jinsia.
Okay.
Tukifanya hivi, watu wengi watakuwa na uwezo wa kutoka kuripoti, na sisi tutakuwa na uwezo wa kuwafuatilizia, kutembea na wao kuhakikisha ya kwamba wanapata haki kama Mkenya yoyote.
Kwa jamii, wito kwa jamii, ndio.
Kwa jamii, usinyamaze. Ukiona, ukishuhudia, ukisikia kunayo dhulma ya jinsia, kuna mtu anapitia mali fulani, tafadhali usinyamaze, sema tuweze kupata kumsaidia. Kumbuka, unaponyamaza unachangia na mwingine na mwingine na mwingine, so itakuwa ni kitu cha kawaida. Mtu hataona kwamba hii ni sheria, hii ni makosa, wacha tufanye nini. Mtu ataona ni jambo la kawaida. Ndio maana tunakuta kuna mimba nyingi Kilifi, kila siku inatangazwa kuwa inaongoza kwa mimba za mapema. Hii ni kwa sababu gani? Mtoto amebakwa, mtoto huyu mdogo amebakwa, lakini hospitali iko mbali.
Okay.
Police station iko mbali, hana uwezo wa kufika kule. Ndio maana by the time anakuja kujulikana tayari ni mjamzito, hakupewa dawa ya kuzuia mimba. Maana ya kwenda hospitali na maana ya kuripoti ni kupewa zile dawa kuzuia mimba, alafu tuendelee na mambo mengine baadaye.
Okay.
So tushirikiane sisi sote tukomeshe dhulma za jinsia.
Asante sana. Ni Madam Topista Juma, Gender Officer, Muslim for Human Rights, alafu pia tumekuwa naye mzee mzima Robert Waweru, Programs Advisor, Kenya Human Rights Commission. Asanteni sana kuweza kufika katika studio zetu. Endapo kutakuwa na lolote, msikilizaji wetu ataweza kuwasiliana nawe kupitia nambari za simu mlizotupa hapa kwenye studio. Thank you very much.
Asante kwa kutukaribisha.
Asanteni sana.
Okay.
Asanteni sana.
Let's go. Coco FM, ladha ya Pwani.